Yes, karibu tena kwenye channel yetu. Yaani matokeo ya darasa la saba kwa mwaka wa 2023 kwa wale wanaotazamia kuingia kidato cha kwanza mwaka wa 2024 Januari. Sasa nikuelekeze jinsi ya kutazama matokeo hayo moja kwa moja kwenye simu yako ya mkononi. Unachotakiwa kufanya ukishawasha data ya simu kwenye browser ama kwenye Google au wewe unayetumia Google Chrome, ukishafungua hilo faili fuatilia step by step. Tafadhali zingatia kufuatilia step hizi ili uweze kufanikisha kuweza kupata matokeo hayo moja kwa moja kwenye simu yako ya mkononi. Tuta search NECTA ambalo ni Baraza la Mitihani la Tanzania ambalo linahusika na kutoa matokeo hayo. Kwa hiyo wewe andika NECTA alafu search. Hizi ni kurasa ambazo zitafunguka kama unavyoona hapo kwenye simu upande wa kushoto. Sasa usibonyeze kila sehemu unapokuta matokeo ya darasa la saba. Unachotakiwa kufanya mwanzoni kabisa pale juu kutakuwa na ukurasa wa NECTA. Utautambua pale juu yake pameandikwa www.necta.go.tz. Huo ndio ukurasa ambapo utabonyeza na moja kwa moja page ama ukurasa utafunguka. Hapa ndo page ya Baraza la Mitihani la Tanzania. Sasa matokeo unayapateje? Ukishafika hapa kwenye page utaingia kwenye menu ya ukurasa, then utakuja kwenye sehemu imeandikwa results. Sehemu ya kijani pale nahisi unaona vizuri. Uta long click. Ku long click manake utabonyeza lile neno results, lakini ukiwa kama umelishikilia, usibonyeze ukatoa mkono kwa haraka zaidi. Ukishafanya hivyo kama unavyoona hapo kwenye simu, chini yake utakuta matokeo ya mitihani tofauti tofauti. Tutabonyeza kwenye PSLE. Kama unaangalia matokeo ya darasa la saba, basi utabonyeza hilo neno ambayo inamaanisha Primary School Leaving Examination. Utabonyeza hapo na moja kwa moja matokeo ya miaka yote yatafunguka kama unavyoona hapo kwenye simu yako. Yako miaka mbalimbali, lakini utakuja juu kabisa pale kwenye mwaka wa 2023 utabonyeza neno limeandikwa click here to view. Ukishabonyeza hapo, hii ni mikoa ya Tanzania. Utabonyeza kwamba shule yako iko kwenye mkoa gani, utachagua mkoa. Ukishabonyeza mkoa, moja kwa moja wilaya zote za kwenye mkoa husika zita open. Bonyeza mkoa kama ninavyobonyeza hapo kwenye simu yangu hapa. Yes. Wilaya zitafunguka like this. Ukishafungua hizi wilaya, utachagua wilaya ambapo nataka kuangalia matokeo, shule iko kwenye wilaya gani. Na ukishafanya hivyo, kwa mfano tubonyeze hapo like yes, na hizi ni shule ambazo zitakuwepo kwenye wilaya. Unachotakiwa kufanya, utaangalia shule ni utaangalia kwa alpha, kwa sababu hizi shule zipo kwenye list ya alphabet. Utaangalia shule yako, utaifuata mpaka ilipo, na moja kwa moja ukishaipata utaibonyeza, utaiclick, na hapo utakuwa umepata hayo matokeo kiurahisi zaidi. Unachotakiwa kufanya ni kufuata hatua hizo hapo ambazo nimekuelekeza. Kama hujaelewa, unaweza ukarudia video hii kuiangalia vizuri. Ni matokeo ya darasa la saba kwa mwaka 2023 2024. Pindi yatakapokuwa yametangazwa na Baraza la Mitihani la Tanzania, basi utafuata hizo hatua kuweza kupata matokeo hayo ya darasa la saba kwa mwaka wa 2023. Thank you for watching. Usisahau kusubscribe channel yetu. Unaweza pia ukashare video hii, ukacomment.